عبده ورسوله سيد ولد آدم أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma alimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wanfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma ya karim. Leo insha Allah taala katika darsa yetu ya leo, kama mlivyotangaziwa, tutasoma tofauti iliyoko baina ya ahli sunnati wal jamaa wal asha'ira, baina ya ahlu sunna, watu wa sunna, na wale wanaojiita asha'ira. Tutasoma tofauti hiyo insha Allah taala. Na katika wiki itakayokuja, yani darasa hizi zitakuwa mbili zenye kufuatana, kuna hii na kuna darsa ya wiki inayokuja, dimanche yenye inakuja. Katika dimanche nyingine insha Allah taala tutasoma uluwullahi subhanahu wa ta'ala ala arshihi, au kama katika mada iliyotangazwa aina Allah, Allah azza wa jalla yuko wapi? Tutasoma hayo insha Allah taala kwa kupitia kitabu na sunna na aqwalul aimma, na maneno ya maimamu, Qur'ani na sunna na maneno ya maimamu wa Kiislamu. Kwanza nieleze sababu ya kuandaliwa mada hii. Inafahamika kwamba ndugu zetu masufi wa mji wetu walikuwa na mgeni wao mkubwa ambaye walimwalika kwa sababu zao, na nyinginezo wakataja ni sherehe za Maulidi, mazazi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Baada ya kumleta yule mgeni wao ambaye ni maarufu kwa baadhi ya watu kwamba ni anaitwa Dr. Mubarak Awis, yule bwana wakampa mihadhara mbalimbali. Katika mihadhara aliyopewa kuna mambo aliyazungumza kuhusu itikadi. Aliulizwa swali kuhusu itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kwamba Allah yuko wapi. Katika maelezo yake kwanza akaeleza kwamba Ahlus Sunnati wal Jamaa ni kina nani. Akaanza hapo akazungumza aliyoyazungumza ambayo yako kinyume na uhalisia, na hayo ndiyo yalitupelekea sisi kutamani ajitokeze yeyote katika Ahlus Sunna kuyajibu hayo madai yake ambayo aliyazungumza. Akaeleza maelezo ambayo yako kinyume na Uislamu, kinyume na Qur'ani na Sunna, kadhalika kinyume na aqwalul aimma, maneno ya maimamu. Akasema Ahlus Sunna ni al-Ash'ira. Kwa taarifu yake yeye na maelezo yake yeye, Ahlus Sunna ni Ash'ira, na akanukuu aliyoyanukuu katika maneno, hakuna haja ya kuyataja, tutayataja ikiwa kwa munasaba wake au wakati wake ukifika. Kisha baada ya hapo ndo akazungumzia Allah yuko wapi. Ndio maana sisi tumependa tuanzie hapo. Hatutazungumza mada ya maulidi kwa sababu hakuwa na hoja mpya ya kuleta ambazo katika hoja ambazo wamezoea kuzitumia, zaidi ya kusema kwamba wengi katika wanachuoni wamekubali maulidi, na kauli hiyo sio sahihi. Kwa hiyo hakuna hoja mpya ambayo alikuja nayo. Lakini kuhusu itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, sisi tulikuwa hatujawahi kumsikia yeyote hapa mjini akiongea maneno ambayo aliongea yeye kwamba ni Ashaira. Tulikuwa hatujawahi kusikia yeyote katika wanaojinasibisha na usufi kwamba amewahi kuyazungumza hayo. Sasa tukasema tuje tubainishe ni kina nani Ahlus-Sunnah wal Jamaa, na ndo tutaanzia hapo. Tutaelezea kwanza kina nani Ahlus-Sunnah wal Jamaa, kisha tueleze vile vile misingi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kwa ufupi, kisha tutaeleza vile vile Ashaira sasa nao ni kina nani kupitia vitabu vyao na misingi yao ni ipi, misingi ya Ashaira ni misingi gani, na tofauti hapo ndio utajua tofauti baina ya Ahlus-Sunna na Ashaira. Ukishajua misingi ya Ahlus-Sunna ni hii na misingi ya Ashaira ni hii, Kama inalingana utasema ni kweli Ahlu Sunna ndio Ashaira, lakini ikiwa misingi yao inatofautiana, bimaana Ahlu Sunna watakuwa ni watu wengine na Ashaira vile vile itakuwa ni watu wengine. Kisha vile vile tueleza ni nani Abul Hasan al-Ash'ari, tofauti baina ya Abul Hasan al-Ash'ari al-Imam na tofauti baina ya Ashaira ambao wanajinasibisha yeye. Je, walikuwa sawa? Je, walikuwa na itikadi moja au walikuwa wanatofautiana? Hayo tutayajua insha Allah taala katika darasa yetu, japo kwa ufupi Muislamu ayafahamu hayo. Na kwa nini tuseme Ahlus Sunnati wal Jamaa hali ya kuwa Allah Subhanahu wa ta'ala ametuita Waislamu katika Qur'an? Huenda Muislamu pia akajiuliza hilo. Ndio maana lazima tujue kwamba ili jina la Ahlus Sunna lilianza wakati gani? Wakati gani jina hili lilianza kutumika? Kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu pia wanachukia majina, wanaona labda watu wajiite tu Waislamu. Sasa kwa nini watu waite tena Ahlus Sunna? Kwa nini jina hili au majina mengineyo? Kwa nini? Hili jina la Ahlus Sunna ni jina ambalo, tukianza nukta ya kwanza kuhusu jina hili lilipoanza, jina hili la Ahlus Sunna lilianza kutumika zama za tabi'in, zama za wafasi wa maswahaba, wanafunzi wa maswahaba. Zama hizo ndo jina hili lilianza kutumika. Lakini zama za maswahaba kulikuwa hakuna haja ya watu kuitwa Ahlus Sunna, kwa sababu watu walikuwa na elimu yao ilikuwa inachukuliwa, watu wote elimu yao ilikuwa inachukuliwa moja kwa moja kwa maswahaba. Maswahaba ndio walikuwa wanachuoni wa zama zao. Lakini zama za tabi'in kukawa kuna makundi mengi, makundi yakaanza kutokea, yakazusha baadhi ya uzushi katika aqida na mengineyo, katika itikadi na katika ibada. Makundi yakaanza kuzusha mambo. Zama hizo ndo hili jina la Ahlus Sunna, yani watu wa Sunna, lilitokea. Ndio maana utakuta Al-Imamu Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, kama alivyonukuliwa katika Muqaddimatu Sahihi Muslim, alivyomnukuu Al-Imam Muslim katika muqaddima wake, Al-Imam Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala ni katika tabi'in, anasema lam yakunu yasaluna 'anil isnad, watu walikuwa hawaulizi kuhusu isnad, kuhusu habari kwamba hadithi umepokea kwa nani, kisha nani, kisha nani, kisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa zamani hawaulizi hivyo, kama zama za masahaba watu walikuwa hawaulizi jambo hilo. Lam yakunu yasaluna 'anil isnad, wakati mtu anatafuta elimu alikuwa haulizi kwamba elimu hii yako, ili jambo ambalo unaeleza ulitoa kwa nani, kisha nani, kisha nani. Falamma waqa'atil fitna, pindi lilipotokea fitna, fitna ilipozuka sasa, ikawa kuna makundi, kuna kundi la Qadaria wanaopinga qadar, kuna kundi la Murji'a, kuna kundi la Shia na mengineyo. Wakati lamma waqa'atil fitna qalu sammu lana rijalakum, wakati fitna ilitokea ndo watu wakawa wanasema, kabla ya kuchukua hadithi kwa mtu au elimu kwa mtu, wanamwambia wanasema sammu lana rijalakum, tuambieni watu wenu. Hii hadithi ambayo unapokea unasema kwamba ni hadithi ya Mtume, ulipokea umsikiliza nani? Anasema mimi nimsikiliza fulani na fulani na fulani. Kisha wanaangalia katika wale watu, je, kuna mtu ambaye ni mwaminifu, ni thika? Kama wale wapokezi ni thiqat, hadithi zao zinapokelewa. Kama wale wapokezi ni watu wana matatizo, labda ni watu wana bid'a au mengineo, hadithi zao zinarudishwa. Anasema Al-Imam Ibn Sirin, fayundharu ila ahli sunna fayukhadhu hadithuhum, wakawa wanaangaliwa ahlu sunna, watu wa sunna, yukhadhu hadithuhum, hadithi zao zinachukuliwa. Wayundharu ila ahli albid'a, kisha wanaangaliwa pia vile vile watu wazushi, fala yukhadhu hadithuhum, hazitachukuliwa hadithi zao. Hadithi za watu wa sunna zikawa zinachukuliwa, kisha hadithi za wazushi zikawa zinafanyaje? Zinaachwa. Kwa hiyo kwa maelezo haya ya Alimamu Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala, tumebainikiwa kwamba zama hizo za tabi'in ndo watu walianza kuitwa ahlu sunna, kisha wakawa zinachukuliwa hadithi zao. Kwa hiyo hili jina sio la hapa karibuni, bali jina la zamani, limeanza katika wakati wa wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa nini maana ya Ya ahlu sunnati wal jamaa, nini maana yake? Kuna maneno mengine lakini sitaki kuyataja, kama kuna maneno ya Imamu al-Auza'i pia anaeleza ahlu sunna kina nani, na ametaja hayo maelezo kabla, na al-Imamu al-Auza'i alikuja kabla ya nani? Kabla ya al-Imamu Abu al-Hasan al-Ash'ari ambaye wanajinasibisha naye Ash'ira. Sasa taarif au definition ya ahlu sunna, ahlu sunna ni kina nani? Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Majmu'ul Fatawa, anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, humul mutamassikuna bikitabillah, ahlu sunna ni wale ambao wanashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa sunnatihi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na wanashikamana na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa mattafaqa alayhi as-sabiquna al-awwalun, na yale ambao wameafikiana kwayo as-sabiqun, wale waliotangulia wa mwanzo, min al-muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, yani masahaba, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliofuata wao kwa wema. Hawa ndio ahlus sunna. Ukiulizwa ahlus sunna kina nani? Ni almutamassikuna bikitabillah, ni wale ambao wanashikamana na kitabu cha Allah Qur'an, wa sunnati rasulih, na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wamattafaqa alayhi sabiquna alawwalun, na yale ambayo wameshikamana nayo wameafikiana kwayo, yale ambayo wameafikiana kwayo juu yake wale maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam katika muhajirin na ansar na wale waliofuata wao, hawa ndio wanaitwa ahlus sunna. Kwa hiyo kama wewe kweli ni mtu wa sunna, ni wewe ni katika ahlus sunna, lazima ushikamane na kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ushikamane na yale waliofikiana nayo masahaba, ile itifaqu ya masahaba ushikamane nayo, huo ndio utakuwa ahlus sunna. Lakini ukiepuka, ukiacha moja katika haya, wewe sio katika watu katika ahlus sunnati wal jamaa. Hii ndio taarifu ya ahlus sunnati wal jamaa, na ina dalili nyingi za kuipatia nguvu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba katika moja katika hadithi zake anasema, la tazalu ta'ifatun min ummati, halitoacha kuwa kundi katika umma wangu, mansurina ala alhaq, ni lenye kunusuriwa katika haki, la yadhurruhum man khalafahum, hawatolidhuru kundi lile watakaolikhalifu, wala man khadhalahum, wala watakaolinyima nusra. Na hapo hao wanakusudia nani? Ahlus sunnati wal jamaa. Kwa ni watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria kwamba kuna watu watabaki katika msimamo wa sunna, kushikamana na Qur'an na sunna na ufahamu au yale waliofikiana nayo masahaba wake ridwanullahi alaihim. Hawa ndio wanaitwa ahlus sunnati wal jamaa. Sasa baada ya kujua taarif, definition ya ahlus sunnati wal jamaa, tueleze vile vile misingi ya ahlus sunnati wal jamaa. Usulu ahli sunnati wal jamaa, misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Ahli sunna wana misingi gani? Dini yao wanaichukulia wapi? Tunaweza tukaita misingi ya ahli sunna vile vile, au masadiru talaqi, masdari ya kuchukua kwa ahli sunna. Ahli sunna dini yao wanaichukulia wapi? Ahli sunna wanachukua dini yao kama ilivyokuwa katika taarifu tuliyoitoa. Dini ya ahli sunnati wal jamaa wanaichukua katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-Qur'an, na vile vile katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio msingi wao wa pili, na vile vile ma waqa alayhi ijma'u sadri al-awwal, yale ambayo yametokea yamepatikana juu yake makubaliano ya maswahaba. Sadru al-awwal maana yake ni maswahaba na wale ambao waliofuata katika wema katika tabi'in. Kwa hiyo ahlu sunna tuna misingi mitatu. Tuna kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio sehemu ambayo tunachukulia dini yetu, ndio masadiru talaqi, sehemu ya kupokelea dini yetu ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Chimbuko ya kupokelea dini yetu ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile ijmaa, makubaliano ya maswahaba, makubaliano ya maswahaba na maimamu wa Kiislamu. Hii ndiyo misingi yetu. Baada ya kueleza hayo kwa ufupi, kwa sababu nataka darasa isiwe ndefu ili isichoshe wasikilizaji. Baada ya kueleza Ahlus Sunna ni kina nani na kueleza vile vile jina hilo lilianza wakati gani, na baada ya kueleza vile vile misingi ya Ahlus Sunna. Misingi hii inafahamika katika kitabu na Sunna. Allah Subhanahu wa ta'ala ametuhimiza sana kufuata kushikamana na Qur'an. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war Rasul, mkizozana katika jambo lirudisheni kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, yani Qur'an, na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, yani as-sunna. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala mwenyewe ametuhimiza kurudi katika Qur'ani na Sunna. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa ta'ala ametuhimiza vile vile kurudi, Allah Azza wa Jalla ametuhimiza kurudi kwa maswahaba as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina tabauhum biihsan, na wale waliofuata wao kwa wema, waliofuata maswahaba kwa wema. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa ta'ala ametuhimiza kufuata njia ya maswahaba. Waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Adila zipo nyingi katika Qur'an na Sunna zikieleza umuhimu wa kurudi kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na makubaliano, maafikiano ya maswahaba. Dalili zipo nyingi katika kitabu na Sunna. Kwa hiyo ndio maana hatutaki tuchelewe hapa kwenye misingi ya Ahlus Sunna, kwa sababu wengi wetu huenda tumeyasikiliza sana katika khutab na durus. Sasa tunataka tuingie katika jambo ambalo wengi huenda hawalifahamu. Tuingie sasa katika kundi la Ashaira. Kundi la Ashaira ni kundi gani? Tulisema tueleza Ahlus Sunna, kisha tueleze Ashaira, kisha tueleze tofauti baina ya Ahlus Sunna na Ashaira. Kupitia ile misingi ya Ashaira tutajua nini tofauti yao na Ahlus Sunna. Kisha tutaangalia vile vile Abul Hasan al-Ash'ari na Ashaira wenyewe. Je, wanafikiana au wanatofautiana? Sasa Ashaira ni kundi gani? Ashaira ni kundi ambalo tantasibu ila al-Imam Abil Hasan al-Ash'ari, ambaye jina lake ni kundi ambalo linajinasibisha kwa al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ambaye jina lake ni Ismail, ni Ali ibn Ismail ibn Ishaq al-Ash'ari. Nisba ya nani? Ya nisba yake yani anatoka katika kizazi cha Abu Musa al-Ash'ari ambaye ni sahaba. Huyu anatoka katika kizazi cha nani? Cha Abu Musa al-Ash'ari. Huyu imamu ni katika imamu na katika aima wa karne ya 4. Alikufa katika mwaka wa 444. Katika afwan, katika mwaka wa 344. Sasa huyu imamu ni katika aima wa ahlu sunnati wal jamaa, ni imamu ambaye Ashaira wanajinasibisha naye. Wanasema kwamba wao wanamfuata Ashaira, wao wanasema wanamfuata, ni kundi la watu ambao wanasema kwamba wao wanamfuata nani? Abul Hasan al-Ash'ari. Wanamfuata Abul Hasan al-Ash'ari, ndio wanajinasibisha kwake. Sasa Abul Hasan al-Ash'ari nani mpaka hawa jamaa wakaamua kumfuata? Abul Hasan al-Ash'ari ni imamu ambaye alilelewa na baba yake, yani mume wa mama yake. Kwa maana mama yake aliolewa na bwana fulani, kisha Abul Hasan al-Ash'ari akalelewa na nani? Na yule bwana. Bwana mwenyewe anaitwa Abu Ali al-Jubai. Abu Ali al-Jubai ndiye alikuwa ni mume wa nani? Wa mama yake na Abul Hasan al-Ash'ari. Na huyu alikuwa ni katika mashekhe wa kundi la Mu'tazila, alikuwa katika mashekhe wakubwa wa kundi la Mu'tazila. Mu'tazila ni kundi ambalo pia lilikuwepo zama hizo. Ni kundi ambalo muasisi wake ni anaitwa Wasil ibn Ata. Sijui kama mmewahi kumsikia Wasil. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri alikuwa akifundisha msikitini. Kisha bwana mmoja akauliza swali. Alipouliza swali, Al-Imamu Abu al-Hasan Al-Ash'ari, afan Al-Hasan Al-Basri akawa akachelewa kujibu hilo swali lake. Kisha huyu Wasil ibn Ata akafanya nini? Akajibu swali lake kwa makosa, ilikuwa ni katika masaili ya iman. Kisha akatoka akawa akatoka na kundi lake, wakaenda wakakaa katika nguzo fulani katika msikiti, Wakawa wamejitenga katika halqa ya nani? Katika darsa ya Hasan al-Basri. Kuanzia hapo ndo wakaitwa nani? Mu'tazila, wenye kujitenga, yani wamejitenga na darsa ya nani? Ya Al-Hasan al-Basri ambaye alikuwa ni mwalimu wao. Kwa maana Wasil ibn Ata alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Hasan al-Basri. Kisha wakajitenga ndio wakaitwa Mu'tazila, na wana bid'a zao nyingi ambazo tukisoma vitabu vya aqida insha Allah, tukiendelea kuvisoma tunaenda tunagundua huo uzushi wao katika masaili ya aqida hasa. Sasa huyu Abu Ali al-Jubai alikuwa ni mtu katika lile kundi la nani? La Mu'tazila, ni katika makundi ya watu wa bid'a. Alikuwa katika kundi la watu wa bid'a. Sasa imamu huyu Abu al-Hasan al-Ash'ari akalelewa katika mazingira yale, mazingira ya nini? Ya i'tizal. Akaishi katika itikadi ya nani? Ya Mu'tazila kwa muda mrefu sana, kwa muda wa miaka 40. Kwa muda wa miaka 40 al-Imamu Abu al-Hasan al-Ash'ari alikuwa ni Mu'tazili, alikuwa ni mtu ambaye ana itikadi mbaya, itikadi ya wazushi wa Mu'tazila. Akaishi hivyo katika muda wa miaka 40. Baada ya miaka 40, kama wanaeleza baadhi ya wanachuoni, akawa akabadilika, akauliza huyo mwalimu wake Abu Ali al-Jubai, akamuuliza baadhi ya maswali. Alipomuuliza baadhi ya maswali ikawa ameshindwa kuyajibu, akawa ameacha ile madhehebu, akaacha madhehebu yake ile ya nini? Ya Mu'tazila, wazushi wa Mu'tazila. Alipoacha madhehebu yale ya Mu'tazila, akahamia kwenye madhehebu mengine ambayo pia ni madhehebu ya kimakosa, ni madhehebu ya kizushi pia ya Ibn Kullab, ambao wanakanusha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zote isipokuwa saba. Wao wanakubali sifa saba peke yake katika sifa za Allah Azza wa Jalla. Akahamia kwenye hilo dhehebu, hilo kundi. Alipohamia kwenye hilo kundi pia, kabla hajafa sasa, akarudi sasa katika haki, akarudi katika aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, na akatunga vitabu akielezea itikadi sahihi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ambayo inaendana na kitabu na sunna na ufahamu wa salaf as-salih, yani masahaba. Na miongoni mwa vitabu vyake alivyovitunga vya mwisho ambavyo baada ya kutaraja kwake na kurudi katika haki ni kitabu chake Al-Ibana an Usuli Diyana, kitabu chake Al-Ibana an Usuli Ad-Diyana, kitabu cha al-Imamu Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Na maelezo haya kwamba Abu al-Hasan al-Ash'ari alipita katika marahil tatu hizo, yani alipita kwanza katika i'tizal, alikuwa mu'tazili katika muda wa miaka 40, kisha akabadilika akaingia katika madhhabi ya Ibn Kullab ya kubali sifa saba pekee yake katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimekuja katika nusus za kisheria ni Qur'an na Sunna. Kisha akatoka tena hapo ndio akaingia katika madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa pamoja na baadhi ya makosa madogo. Maneno haya yamenukuliwa, ameyataja Murtada Az-Zabidi akiyanukuu kutoka kwa Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ithafu Sadati al-Muttaqin bi sharhi asrari ihya'i ulumuddin. Ameeleza maneno haya akieleza kwamba Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, afwan, Ibn Kathir amanukuu kwa Ibn Kathir akieleza kwamba Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari amepita katika marahil hizo tatu. Kwanza alikuwa ni Mu'tazili, kisha akahama akaingia katika madhhabu ya Ibn Kullab ambayo ni madhhabu ya batil, alikuwa akiipinga sana al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala kama tutakavyoangalia, na vile vile akatoka hapo akaingia katika madhhabu ya Ahli Sunnati wal Jamaa na akaikariri madhhabu ya Ahli Sunnati wal Jamaa na kuitetea. Na alipohama madhhabu ya i'tizal alipiga vita sana watu wa bid'a ambao ni katika Mu'tazila, na ndio maana anasifiwa kuwa ni katika wanachuoni wakubwa wenye kuheshimika katika madhhabu ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Anasema Tajuddin As-Subki katika Tabaqatu Shafi'iyya akimwelezea Abu al-Hasan al-Ash'ari, anasema Abu al-Hasan al-Ash'ari kabiru ahli sunnati ba'da al-Imam Ahmad. Abu al-Hasan al-Ash'ari ni mkubwa katika wakubwa wa ahli sunna Baada ya Imamu Ahmad ni mkubwa wa watu wa sunna baada ya nani? Ya Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Anasema pia wa aqidatuhu wa aqidatu al-Imam Ahmad wahida, na aqida itikadi ya Abu al-Hasan al-Ash'ari ambaye hawa masufi wanajinasibisha naye, masufi ambao walipokelewa hapa, namaanisha yule daktari wao Mubarak Awis ambaye anajinasibisha na Ash'ira, wanajinasibisha naye, lakini huyu Abu Hasan al-Ash'ari ambaye wanajinasibisha naye alikuwa na itikadi moja nani? Na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo itikadi yao ilikuwa ni moja kama anavyoeleza Tajuddin As-Subki katika Tabaqat Ash-Shafi'iyya. Vile vile pia zikielezwa sifa za Abu al-Hasan al-Ash'ari, anasema Abu Bakr ibn Furak rahimahullahu ta'ala, rajaa Abu al-Hasan al-Ash'ari an al-i'tizal, alirudi Abu al-Hasan al-Ash'ari kuacha nini? Manhaji ya Mu'tazila, aliacha i'tizal ila madhhabi ahli sunna, akarudi akaingia katika madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa. Kwa hiyo Abu al-Hasan ni mtu wa sunna na wala sio mzushi. Alipita katika uzushi fatratun min az-zaman, kisha akaingia katika nini? Katika madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa, baada ya kupita katika madhhabi ya Ibn Kullab. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumeelewa Abu al-Hasan al-Ash'ari ni nani. Sasa ni ipi tofauti baina ya Ash'ira almutaakhirun, Ash'ira ambao walikuja nyuma, tofauti yao ni ipi baina yao na baina ya Abu al-Hasan al-Ash'ari? Ni ipi tofauti baina yao na baina ya Abu al-Hasan al-Ash'ari? Lakini kabla tujaeleza hivyo, alaykum salam, tueleze kwanza misingi ya Ash'ira ni ipi. Ni ipi misingi ya Ash'ira ambayo pia tunaweza tukaita masadiru talaqi inda al-Ash'ira? Ni ipi misingi ya kundi la Ash'ira al-mubtadi'a ambayo ni kundi la kizushi? Ni ipi misingi yao? Msingi wao wa kwanza katika misingi yao mipotofu ni kwamba al-adillatu sam'iyya, dalili al-sam'iyya al-mutawatira ambazo zinakusudiwa hapo ni al-Qur'an wal ahadith al-mutawatira, yani Qur'ani na hadithi ambazo zimepokelewa kwa tawatur, kwa wingi, duna ahadith al-ahad, kinyume cha ahadith al-ahad, fa innahu la yuhtaju biha fi al-aqaid. Kwa maana dalili za Qur'an na Sunna peke yake ndizo ambazo zitafanywa kazi, lakini katika hadithi hazitofanywa kazi ahadithul ahad, hadithi ambazo zimepokelewa na mtu mmoja mmoja. Yani katika msingi wao wa kwanza katika aqida wao hawapokei hadithi ambayo imepokelewa na mtu mmoja. Hadithi ambayo imepokelewa na mtu mmoja wao hawaipokei, yani hawaifanyii kazi, bali wanasema la yufidu alilm, hadithi hiyo haileti faida ya elimu. Huu ni msingi wao ambao wameutaja katika vitabu vyao, na miongoni mwa vitabu vyao ambayo umetajwa msingi huu, anasema Ar-Razi katika Asasu Taqdis, anasema amma tamassuku bi khabari alwahidi fi ma'rifati llahi ta'ala fa ghairu jaiz, ama kushikamana na habari ya mtu mmoja, hadithi ya mtu mmoja katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, fa ghairu jaiz, jambo hilo halijuzu. Wanasema kwamba haijuzu kwa mtu kushikamana na khabarul wahid, hadithi, yani hadithi ya mtu mmoja. Yani ili wakubali hadithi lazima iwe mutawatir. Hadithi ikiwa mutawatir imepokelewa na masahaba wengi, hapo ndo wanaikubali na wanaifanyia kazi na wanashikamana nayo. Lakini hadithi ambayo imepokelewa na sahaba mmoja au katika hadithul ahad, hadithi hiyo hawaifanyii kazi. Huu ndio msingi wao mpotofu wa kwanza katika misingi yao ya batil. Na msingi huu bila shaka unaenda kinyume na sunna, kwa sababu ukiangalia masahaba walivyokuwa, walikuwa wakipokea habari inayotoka kwa mtu mmoja.
Katika kisa cha wale maswahaba ambao walibadilisha sehemu ya qibla, walikuwa wakiswali wakielekea Makka. Akaja bwana mmoja akawaambia qibla kimebadilika. Wafan walikuwa wakielekea Sham. Akaja bwana mmoja akawaambia qibla kimebadilika, sasa hivi tuelekeeni Makka. Wakageuka wakaelekea wapi? Makka. Wako ndani ya swala. Aliyowapatia habari hiyo ni mtu mmoja, hawakusubiria wafanye tathabutu labda kwa mtu mwingine, bali mtu mmoja peke yake alitosheleza kufanya nini? Kufanyia kazi habari yake. Lakini Ashaira katika misingi yao, kama tulivyoona anavyosema Ar-Razi katika Asasu Taqdis, ni kwamba habari ya mtu mmoja haipokelewi wala mtu aweze kashikamana nayo katika masaili ya nini, ya itikadi. Kwa hiyo huu ni msingi potofu ambao wanao. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an akipinga ule msingi, dhahiri ya aya hiyo inaeleza inapinga ule msingi aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi ambao mmeamini, akija fasiq kwa habari yoyote fatathabbatu. Katika lafzi nyingine, chunguzeni ile habari akija mtu ambaye ni fasik. Lakini ikiwa ni mtu ambaye sio fasik na ni mmoja, maana yake ni kwamba hatutofanya tathabut, tutakubali habari yake kwa sababu yeye sio fasik. Kwa hiyo huu msingi ambao wanao ni msingi potofu ambao umekhalifu kitabu na sunna na umekhalifu vile vile yale ambayo walikuwa nayo masahaba. Msingi wa pili katika masadiru talaqi indahum kwa Ashaira ni taqdimu al-aqli ala an-naqli, kutanguliza akili kabla ya nini, ya naql, yani ya nusus. Wao wanatanguliza kwanza akili kabla ya Qur'ani na Sunna, wanatanguliza nini? Akili. Na msingi huu pia wameutaja katika vitabu vyao. Ar-Razi vile vile katika sehemu nyingine katika Asasu Taqdis ametaja msingi ule, na vile vile katika Al-Matalib Al-Aliya ametaja msingi ule na vitabu vingine. Kwa hiyo ni msingi ambao wanaotegemea wao, wanatanguliza akili kabla ya dalili, kabla ya dalili ya Qur'ani au ya Sunna wanatanguliza nini? Akili. Ndio maana utaangalia mfano yule bwana mkubwa aliyepokelewa ambaye ni daktari wao katika kupinga, natakiwa kueleza inshallah katika darasa yake ya wiki ijayo, katika kupinga kusema kwamba kupinga ulu Allah subhanahu wa ta'ala, alipoeleza kuhusu kwamba Allah yuko wapi, akasema nini? Akasema ukisema Allah ana sehemu kutakuja swali. Amekuja nini? Na akili, anatumia akili hapo hapo. Kutakuja nini? Kutakuja swali. Kabla hajaumba sehemu alikuwa wapi? Anatumia nini? Akili. Kwa hiyo wao wanatanguliza nini? Akili kabla ya nini? Kabla ya dalili. Huu ni msingi wa katika misingi ya Ashaira ambayo wanayo. Lakini Ahlus Sunnah wal Jamaa tuliona misingi yetu. Misingi yetu ni alkitabu wa sunna wa mattafaqa alayhi as-sadr al-awwal au ijma'u as-sadr al-awwal. Hii ndio msingi yetu, kitabu na sunna na yale ambayo wamefikiana kwayo masahaba. Lakini wao wanatanguliza nini? Akili, hawatangulizi dalili. Huu ndio msingi wao wa pili. Vile vile msingi wao wa tatu ambao pia ni masdar yao ya tatu ya kupokelea kwao elimu, wanasema la budda min ta'wil nusus al-asma'i was-sifat, lazima kuzifanyia tafsiri, kuzigeuza, kuzifanyia ta'wili dalili zilizokuja kuelezea sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina yake. Kwa sababu gani? Lianna dhahiraha at-tashbihu wa huwa kufrun, kwa sababu dhahiri ya zile nusus, dhahiri ya dalili zinazoeleza sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, dhahiri yake ni kumfanisha Allah na viumbe, dhahiri yake ndivyo wanavyosema. Wa huwa kufrun, na kule kumfanisha Allah na viumbe ni ukafiri. Kwa hiyo ili wasalimike watafanyaje? Watabadilisha zile dalili ambazo zilikuja kuelezea sifa za Allah, watazibadilisha maana yake, watumie maana nyingine tofauti na ile ambayo iko wazi katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo huu pia ni msingi ambao wanao na wameutaja vile vile pia katika vitabu vyao. Ndio maana utakuta wanabadilisha maana ya nini ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake, wanabadilisha maana ambayo imekuja, wanaeleza kama ni yad, mfano mkono wa Allah ikitajwa katika Qur'an, wanaeleza jambo lingine, wanasema unakuja kwa maana nyingine tofauti na ile ambayo maana ambayo imetajwa ndani ya Qur'an. Mfano bali yadahu mabsutatan, wao wataeleza yad imekuja kwa maana nyingine na sio hiyo. Arrahmanu ala arshi istawa, wao watasema istawa ina maana nyingine sio hiyo. Ndio maana anasema mmoja wao anasema wa kullu nasin awhama tashbiha awilhu, kila dalili ambayo itakuja inaleta dhana ya nini ya tashbih, ya kufananisha Allah na viumbe, awilhu, uibadilishe, uiletee tafsiri nyingine, au fawidh wa rami tanziha, kwa ajili ya nini? Ya kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubadilishe maana ambayo imekuja katika dhahiri ya nini ya nas, dhahiri ya dalili, uibadilishe. Na vile vile Al-Bajuri katika sharhi ya Al-Jawhara anasema wal muradu min at-tashbih, na makusudio katika tashbih katika hii sehemu ni almushabahatu lilhawadith, kufananisha kwa vitu ambavyo vilizuka. Wa mahallu shubha, na sehemu ya kufanana, anna dhahira nusus, ni kwamba dhahir ya dalili za Qur'an na Sunna, yuhimu anna lillahi ta'ala makanan, inajulisha kwamba si Allah Subhanahu wa ta'ala na sehemu au jariha. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio inabidi wafanye nini? Wabadilishe maana ambayo imekuja na wailetee maana nyingine tofauti. Na huu msingi wao pia wanachuoni hawakuuacha bure. Alimamu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ame raddi maneno haya na wengineo katika wanachuoni wamejibu msingi huu. Hapa sio mahala pake kwa sababu tuna mengi ya kueleza. Na sasa baada ya kujua misingi ya Shaira ambayo inatofautiana na Ahlus Sunna, tumesema msingi wao wa kwanza, tukirudi nyuma, msingi wao wa kwanza ni upi? Au mnasinzia?
Kuikataa hadithi ya mtu mmoja.
Kukataa hadithul ahad, hadithi za mtu mmoja mmoja kuzikataa. Msingi wao wa pili ni
Wanatanguliza akili.
kutanguliza akili kabla nini? Kabla naql, kabla ya dalili. Kisha na msingi wao wa tatu wa Ashaira ni upi? Kuzibadilisha nusus kuziletea tafsiri potofu, kwa sababu tawili ina maana mbili. Kuna tawili ambayo ni mahmud na tawili madhmum, lakini wao wanatumia tawili ambayo ni madhmum, yani tafsiri potofu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tafsiri zao hazina dalili, tafsiri zao ni akili. Kupitia akili yao ndo wanatafsiri nini hizo nusus, lakini hizo tawili zao hazina dalili yoyote, wanatumia nini? Akili. Ama tawili ambayo ni mahmud ni tawili ambayo ni ina dalili, mfano kufasiri Qur'an, kuleta tafsiri ya Qur'ani kupitia nini Qur'an, hiyo ni tawili ambayo ni mahmud. Lakini wao wana tawili ambayo ni madhmum kwa sababu ni tawili ya kutumia akili zao. Kwa hii ndio misingi ya Ash'ira. Sasa mutaakhiruna katika Ash'ira, yani waliokuja baada nyuma katika Ash'ira, ni ipi tofauti baina yao na tofauti ya nini ya Imamu Abul Hasan Al-Ash'ari? Tulieleza kwamba Imamu Abul Hasan Al-Ash'ari alirudi katika madhhab ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa baada ya kupita kwenye madhhab ya I'tizal na Ibn Kullab na madhhab ya Ibn Kullab, na vile vile baada ndio akarudi sasa katika madhhab ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Sasa tunataka tueleze tofauti ya baina yake yeye na baina ya wale waliokuja nyuma katika Ash'ira. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala katika vitabu vyake vile vya mwisho baada ya kutaraja na kurudi katika haki, ameeleza, ametaja maelezo ambayo yanafikiana tamaman na madhhab ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, isipokuwa katika baadhi ya mambo machache sana, lakini mengi Utakuta wale Ashaira walikuja baadaye wamekhalifu haya ambayo aliyetaja al-Imam Abu al-Hasan katika vitabu vyake. Mfano katika vitabu vyake aliyoyataja anasema al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari katika kitabu chake Risalatun li Ahli Thaghr, anasema ajma'u ala ithbati hayati Allahi azza wa jalla, wameafikiana wanachuoni kuhusu kuthibitisha uhai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yazal biha hayya, hakuacha kuwa ni mwenye kuwa hai, ni mwenye kuwa hai. Vile vile wa ilman lam yazal bihi alima, na wamethibitisha vile vile elimu, hakuacha kuwa ni mwenye elimu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qudratan lam yazal biha qadira, na vile vile wamethibitisha uwezo, hakuacha kuwa ni mwenye uwezo. Kisha akaendelea mpaka akasema wa ajma'u ala annahu azza wa jal, na vile vile wameafikiana wachuoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yasma'u wa yara, anasikia na anaona. Wa anna lahu ta'ala yadaini, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili. Wameafikiana hivyo wanani? Wanachuoni. Anasema nani hayo? Abul Hasan al-Ash'ari. Wameafikiana wanachuoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili, mabsutataini, tena mikono miwili ambayo ni yenye kukunjuliwa. Wa anna al-ardha jami'an qabadathu yawm al-qiyama, vile vile was-samawati matwiyatun biyamini min ghairi an yakuna jawariha, bila ya kuwa ni viungo. Wa anna yadayhi ta'ala ghairu ni'matihi, na kwamba mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala sio neema zake. Kwa maana ilipokuja ikieleza Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza mikono katika Qur'an hakukusudia neema, anakusudia mikono, lakini mikono ambayo inalingana nini na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama tunavyofahamu ni kuzithibitisha kama zilivyothibitishwa, min ghairi tahrifin wala ta'tilin wala takyifin wala tamthil, bila ya kuzifanyia tahrif, kuzipotosha, wala kuzipinga, wala kuzifanyia kaifia, wala kuzipigia mifano. Haya yote tumekatazwa, tuzithibitishe kama zilivyothibiti katika Qur'ani na Sunna, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akaonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lahu yadaini, ana mikono miwili. Lakini tuangalia Ashaira wanapinga hilo. Wao wanasema mikono miwili ina maana ya neema au ina maana nyingine, wanaifanyia ta'wil, kwa sababu wanasema ukisema Allah ana mikono miwili utakuwa unamfananisha na viumbe, na unamfananisha na viumbe wake, na ukimfananisha Allah na viumbe wake, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ukimfananisha na viumbe wake utakuwa umekufuru, Allah sio kama viumbe wake. Lakini sisi tunasema Allah ana mkono, lakini mkono wake sio kama wetu. Wao wanasema hana mkono, kwa hiyo wanapinga hilo. Lakini ukiangalia asli, wao wenyewe ndio walianza kufanya tashbihi kabla ya kufanya ta'til, kabla ya kupinga, walimfanisha Allah kwanza, kisha ndio wakapinga, ona haiwezi kufanana. Walimfanisha na viumbe, kisha kuona haiwezi kufanana na viumbe, ndio wakapinga. Sasa wakapita wanapinga hiyo sifa, wanabadilisha maana ya nini ya hiyo sifa ambayo amejisifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile anasema al-Imamu Abu al-Hasan al-Ash'ari katika kitabu chake hicho anasema wa annahu ta'ala fawqa samawatihi ala arshi, na Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu ya nini? Ya mbingu zake, juu ya arshi yake, duna ardhihi, kinyume cha ardhi yake. Waqad dala ala dhalika biqawlihi, na amejulisha hilo kwa kauli yake amintum man fi sama, kataja hizo ayati ambazo zinajulisha nini? Uwepo wa juu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema walaysa istiwa'uhu ala al-arshi istila, na sio kustawi kwake katika arshi ni kutawala hiyo arshi, kama wanavyoeleza nani Ashaira na wengineo. Kama qala ahlul qadar, kama walivyosema Qadiria, watu wa Qadariya afwan, kama walivyosema Qadariya, li'annahu azza wa jalla lam yazal mustawiya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha kuwa ni mwenye kustawi juu ya nini? Ya arshi yake, ala kulli shay, juu ya nini? Ya kila kitu. Allah amestawi juu ya nini? Ya kila kitu. Vile vile anasema katika Alibana, haya ilikuwa maneno katika maneno yake katika nini? Katika risala yake ya Risalatu li Ahli Thaghr. Hapa sasa katika risala yake ya Alibana an usuli diyana, ambacho Baadhi ya wanachuoni wanasema ndio kitabu chake cha mwisho. Katika safha ya 20 anasema qauluna alladhi naqulu bihi, kauli yetu ambayo tunaisema sisi, wa diyanatuna allati nadinu biha, na dini yetu ambayo tunaenda nayo, njia yetu ambayo tunaenda nayo, atamassuku bikitabillahi rabbina, ni kushikamana kitabu cha Allah Mola wetu, wa bisunnati nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma rawa au wa ma ruwiya ani sadati sahabati wattabi'in, na yale yaliyopokewa kutoka kwa mabwana wa kisahaba na attabi'in, wanafunzi wao, wa a'immati alhadith, na maimamu wa hadithi, wa nahnu bidhalika mu'tasimun, na sisi kwa yale ni wenye kushikamana. Wa bima kana yaquluhu wa bima kana yaqulu bihi Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal, na vile vile kwa yale tunashikamana na yale ambayo alikuwa akiyasema nani? Al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, anasema nadhara Allahu wajhahu wa rafa'a darajatahu wa ajzala mathubatahu qailun, na sisi ni wenye kusema yale ambayo alikuwa akiyasema nani? Al-Imamu Ahmad, kwanza masahaba na waliofuata wao na maimamu kama vile Al-Imamu Ahmad, akamtaja kwa jina lake, kwa maana yeye ni mwenye kufuata madhhabu ya nani? Madhhabu ya Al-Imamu Ahmad. Nani huyu? Abul Hasan Al-Ash'ari. Na tutakuja kuangalia madhhabu ya Imamu Ahmad ni tofauti na madhhabu ya Ash'ari ambayo wanajidai kwamba wanamfuata nani? Abul Hasan. Lakini Abul Hasan anajinasibisha kwa nani? Kwa Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Kisha anasema akimsifia sasa yule Imamu Ahmad, anasema walima khalafa qawluhu au walima khalafa qawlahu mukhalifun, na kwa yale ambao wamekhalifu kauli yake wenye kukhalifu, li'annahu al-imamu al-fadil, kwa sababu Imam Ahmad ni imamu bora, waraisu al-kamil, na ni kiongozi mwenye mkamilifu, alladhi abana Allahu bihi al-haqq, kwa sababu ni kiongozi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha, ameweka wazi haki kupitia yeye, wadafaa bihi ad-dalal, na ameondoa kupitia yeye nini? Upotevu, wa awdaha bihi al-minhaj, na ameweka wazi kupitia yeye nini? Njia. Akaendelea kumsifu Imamu Ahmad rahimahullah ta'ala na kujinasibisha kwenye madhhabu yake. Naam. Kwa ufupi haya ni machache ya nini? Ya kuonesha msimamo wa Abul Hasan al-Ash'ari. Kisha tuangalie sasa Ash'ira wao, je, wana msimamo kama hiyo hiyo ambayo alikuwa nayo Imamu Abul Hasan? Wao hawana msimamo hiyo, hawana msimamo wa Abul Hasan. Anasema mmoja wao katika Ash'ira, Ibn Furak, katika kitabu chake Mushkilul Hadith wa Bayanuhu, anasema wa'lam, najua, annahu, kwamba laisa yunkiru au yunkaru isti'malu lafdhi al-yadi, laisa yunkaru isti'malu lafdhi al-yadi, hakupingwi kutumia lafdhi ya mkono ala maana neema, kwa maana ya neema. Hakupingwi, hakusemwi vibaya kutumia lafdhi ya mkono kwa maana ya nini? Ala maana neema, ya mkono kwa maana ya neema. Kwa maana mkono unaweza kusema pia ni neema, haipingwi, halipingwi hilo. Wakadhalika istimaluhu ala maana almulk, na vile vile kutumia maana ya mkono kwa maana kutumia neno mkono kwa maana ya ufalme, walqudra, na uwezo. Yeye anajuzisha kwamba anaona kwamba inajuzu kutumia hivyo, lakini al-Imam Abu al-Hasan anasemaje? Anasema wa anna yadayhi ta'ala ghaira au ghairu ni'matihi, na mikono yake miwili sio neema zake. Lakini huyu Ibn Furak ambaye ni katika Ashaira anasemaje? Anasema haisemwi vibaya kutumia lafdhi ya mkono kwamba ni neema. Kwa hiyo ametofautiana nani? Na Imamu Abu al-Hasan al-Ash'ari ambaye wanajinasibisha naye kundi la Ashaira. Vile vile Ashaira hawathibitishi kuja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema wajaa rabbuka wal malak saffan saffa. Wao wanapinga hilo, lakini al-Imam Abu al-Hasan analikubali hilo. Vile vile pia wanapinga alistiwa'u. Tumeona hapa Kustawi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Abu al-Hasan al-Ash'ari amethibitisha hilo, amesema wa annahu ta'ala fawqa samawatihi ala arshihi duna ardi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo juu ya mbingu zake, juu ya arshi yake, kinyume na ardhi yake, yupo juu, amestawi. Bali sifa yake akasema kumwisho, sifa yake ni kustawi juu ya nini? Lam yazal mustawiyan ala kulli shay, hakuacha kuwa ni mwenye kustawi juu ya kila kitu, mwenye kustawi juu ya kila, lakini asli anastawi juu ya nini? Ya arshi yake. Lakini wao wanapinga hilo, wanasema istiwa kwa maana ya nini? Ya istila wal qahr, na vile vile kwa maana ya kuteza nguvu, ya kutawala kitu. Ndivyo wanavyosema katika tafsiri, katika maelezo yao, kama anavyosema Ar-Razi katika kitabu chake Asasu Taqdis. Na huyo Ar-Razi ni katika Ashaira, alikuwa katika Ashaira pamoja kwamba alitubia, lakini katika kitabu chake hicho anaeleza maelezo hayo. Kwa ufupi, kupitia maelezo haya tumeona Al-Imamu Abu al-Hasan al-Ash'ari anatofautiana nani? Na Ashaira, anatofautiana na Ashaira katika misingi yao, kwa sababu yeye alitubia na akataraja na akasema madhhabu yake ni madhhabu ya Imamu Ahmad, amerudi katika madhhabu ya Imamu Ahmad kama ilivyokuja katika vitabu vyake akieleza hilo wazi wazi, hasa sasa kitabu chake cha mwisho ambacho ni Al-Ibana an Usuli Diyana. Mpaka hapa tushajua Ashaira ni kina nani na Ahlu Sunna ni kina nani. Sasa kuna shubha nyingine au kuna shubha ambayo yule ndugu yetu yule bwana doktor ambaye ni daktari wa ndugu zetu masufi aliitaja katika darasa zake au katika darasa yake ambayo ilitufikia. Anasema kwamba Ashaira ndiyo Ahlu Sunna, na tumeona tofauti ya Ashaira na Ahlu Sunna, lakini alitumia maneno ya nani? Ya Imamu Az-Zabidi, Murtada Az-Zabidi. Alitumia maneno yake akieleza kwamba Ashaira wao ndiyo Ahlu Sunna, Ashaira ndiyo Ahlu Sunna. Lakini maneno kama hayo sio kwamba Al-Imamu Zabidi ameyazungumza yeye peke yake. Maneno kama hayo na makosa kama hayo pia amewahi kuyazungumza Al-Imamu As-Safarini katika kitabu chake Lawami'ul Anwar. Amewahi kuzungumza maneno kama hayo akieleza kwamba Ahlus Sunnati wal Jamaa ni makundi matatu. Ahlus Sunnati wal Jamaa anasema i'lam anna Ahlus Sunnati wal Jamaa thalathu tawaif. Ahlus Sunna wal Jamaa ni makundi matatu. Jua kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa ni makundi matatu. Ahlul Hadithi wal Athar ni watu wa hadithi na athar, wal Ash'ira na vile vile ni Ash'ira, wal Maturidiyya na vile vile Maturidiyya pia ni kundi katika makundi ya Ahlus Sunna. Lakini haya maneno ni maneno ya makosa. Haya maneno ni maneno ya makosa kwa sababu Ahlus Sunnati wal Jamaa ni wale ambao wameshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo walikuwa nayo masahaba. Kwa maneno yake ni maneno ya makosa. Lakini huko nyuma Ahlus Sunna ilikuwa kitajwa Ahlus Sunna kwa itlaq inakusudia muqabil wa Rafidha, yani kinyume cha Rafidha. Wengine wote isipokuwa labda al-Khawarij wal-Qadariyya wal-Murji'a, wengine wote walikuwa wakiitwa Ahlus Sunna bila ya kuongeza neno al-Jamaa. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa ikitaja Ahlus Sunna peke yake, yani wanakusudiwa kinyume cha Mashia. Zama ilikuwa hivyo hasa sasa inda al-awam, mbele ya awam maamuma, kama alivyoeleza vile Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake anaeleza hivyo. Lakini ikitajwa Ahlus Sunna wal Jamaa wakaongeza neno al Jamaa, makusudi yake inakuwa ni wale ambao wameshikamana na madhhab ya as-salaf salih, yani ambao wameshikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Na ndio maana utakuta al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kuhusu kundi al-Fiqa an-Najia, kundi lenye kuokoka, akasema illa yakunu ahli al-hadith fala adri Man hum, ikiwa wale sio watu wa hadithi, ikiwa ile kundi liliokoka sio watu wa hadithi, sijui ni kina nani hao. Kwa maana anakusudia ahlu sunna ni nani? Ni wale ahlul hadith, kwa sababu ahlu sunna wana majina mengi, sio hilo, sio ahlu sunna peke yake, wana musamayat nyingi. Miongoni mwa majina yao ni ahlul hadith, miongoni mwa majina yao ni ahlul athar, miongoni mwa majina yao nini Sheikh? Al-ghuraba. Miongoni mwa majina yao mengine haujui? Al-firqatu an-najia, tushaeleza hiyo. At-taifatu al-mansura, hayo yote ni katika majina ya nini? Ya ahlus sunnati wal jamaa. Sasa ukitaja haya majina pale unakuwa umevua nani? Umevua Ashaira, kadhalika umevua Mu'tazila, Jahmiya, Al-Khawarij, Ashia na wengineo katika waliopotea, walioingia katika mambo ya bid'a, unakuwa umewavua. Na haya majina sio kwamba tumeanzisha sisi, bali yalikuwepo tangu kwa zamani. Hizi tasmia, haya majina ya Ahlus Sunna yalikuwepo tangu zamani, kama anavyoeleza al-Imamu Sufyan Ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, idha balaghaka an rajuli bil mashriq sahiba sunna, itakapokufikia wewe sahibi sunna, afwan, idha balaghaka an rajulin bil mashriq, itakapokufikia wewe kutoka katika mashriq, kutoka kwa mtu ambaye ni mtu wa sunna, sahibi sunna, wa akharu, na vile vile ikakufikia bil maghrib, kutoka maghrib kwa mtu wa sunna, fab'ath ilayhima bisalam, wafikishie wao salam, wad'u lahuma, na waombee dua nzuri. Ma aqalla ahla sunnati wal jamaa, ni uchache ulioje kwa watu wa sunna na jamaa. Na kitajwa jamaa wanakusudiwa nani? Masahaba wa man tabi'ahum bi ihsan, waliofuata wao kwa wema, kwa sababu aljamaa imetajwa na wanachuoni wengi kwa maana tofauti tofauti, lakini makusudio yake au madhumuni yake yanarudi kwa masahaba na waliofuata wao katika wema. Kwa ufupi, alipotaja ndugu yule bwana ndugu yetu kwamba Ahlus-Sunna wal Jamaa ni Ash'ira, kwa kunukuu maneno ya Al-Murtada Az-Zabidi amekosea, kwa sababu kwanza Al-Murtada Az-Zabidi mwenyewe ni katika firqa la Maturidia. Ye mwenyewe kundi lake ni kundi la nini? La Maturidia. Atashindwa vipi kusifu kundi lake kwamba ni kundi lake ndilo la Ahlus Sunna, na yeye ni imamu ndiyo, lakini alimepotea katika mlango wa nini? Katika mlango hasa wa asma wa sifat na mengineyo, katika mambo ya ambayo wamewezusha kundi la Maturidia, kwa sababu al-Imamu Zabidi amekulia katika mazingira ya nini? Mazingira hayo, ameishi katika mazingira hayo, hakubahatika kutaraja kama walivyofanya wengine katika wanachuoni wa Kiashaira walitaraja. Tumeona Abu al-Hasan al-Ash'ari mwenyewe ambaye alipita katika madhehebu ya Ibn Kullab, kisha akataraja vile vile akarudi katika madhhabu ya Ahlus Sunna. Vile vile wako wengine ambao walitaraja ambao wanatajwa. Al-Imam Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyar anataja kwamba alitaraja al-Imam al-Ghazali, bali sio kutaraja pekee yake, bali alisikitika na kujuta kwa nini alikaa katika madhhabu ya Ash'ari na kwa nini alidumu katika ilmu al-kalam, na vile vile akalia. Na mwingine ambaye alitubia ni al-Imamu Abul Maali al-Juwaini. Abul Maali al-Juwaini pia ni katika wanachuoni wa Ash'ari ambao walitubia wakaacha madhhabi ya ahlul kalam na wakaisema vibaya, wakajutia kwa yale ambayo waliyapitia. Bali al-Imam al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali, akatunga kitabu ambacho kinaitwa Iljamul Awam an Ilmi al-Kalam, akiwa anasema vibaya ilmu al-kalam. Na vile vile katika waliotubia ni Ar-Razi ambaye tumemnukuu hapa mara nyingi akielezea ile misingi ya nini, misingi potofu ya Ash'ari. Na vile vile katika waliotubia ni Ash-Shahrastani, huyu pia ni katika wanachuoni wa Ash'ari ambaye alitubia na kuacha madhhabu ya Ash'ari. Kwa ufupi, Ash'ari walitubia, baadhi yao waliafikishwa walifikiwa kutubia, na wengine wakafa katika hali hiyo kutokana na yale ambayo yaliyofikia wao katika ilmu.
Na mazingira ambayo walikulia ndani katika ilmu, na wengineo walibadilika katika aqida kutokana na watu ambao walifungamana nao. Sio hawa peke yao, hata ukisoma mfano al-Imamu Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, wana baadhi ya makosa katika vitabu vyao, sasa katika mlango wa asma wa sifat, lakini hayo hayawatoi wao katika Ahlus Sunna. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawana ile misingi ya Ash'ari ambayo tumeitaja mitatu. Mtu ile awe Ash'ari lazima awe na hiyo misingi mitatu, lakini mtu ambaye ametatizika katika baadhi ya mambo, akawa anatatizika katika baadhi ya masail, huyu hawezi kusema huyu ni Ash'ari. Ndio maana unakuta huyu ndugu yetu Awes au Mubarak Awes ametaja katika Ash'ari, akataja Al-Ghazali, lakini Al-Ghazali alitubia akaacha madhhabu ya nini ya Ash'ari. Kwa hiyo haitofaa kumtaja mtu yule. Na vile vile kuna wengine ambao hawakuwa katika Ash'ari, lakini walitatizika katika baadhi ya mambo, wakakosea katika baadhi ya nukta, katika baadhi ya mambo katika aqida, lakini hawakuwa na ile misingi ya asli ya Ash'ari ambayo imejengeka kwayo madhehebu yao. Na vile utakuta vile vile wale waliotatizika baadhi yao wanasema kwamba madhhabu salaf aslam, madhhabu ya salaf yani ahlus sunna ya masahaba ni madhhabu ambayo imesalimika zaidi, lakini wa madhhabu al-khalaf a'lamu wa ahkam. Na hii kauli ya pili ni kauli batil. Wanasema madhhabu ya khalaf ya waliokuja nyuma, yani watu wa ahlul kalam ambao walikuwa wanatumia akili sana kuacha, wanaacha dalili, wanasema ndio madhhabu yenye elimu zaidi na ndiyo yenye ahkam, ndio nzuri zaidi. Na haya maneno bila shaka sio sawa, lakini haya kwanza ambayo huwa wanayatumia kwamba madhhabu salaf aslam, haya ni sahihi bila shaka. Madhhabu ya wema waliotangulia ndiyo madhhab iliyosalimika, madhhabu ya maswahaba ndio madhhabu iliyosalimika, lakini madhhabu mingine haijasalimika. Na vile vile labda tumalizie na maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala akieleza sasa ubora wa kushikamana na madhhab ya as-salaf. Anasema as-sa'idu man tamassaka bima kana alayhi as-salaf, mtu mwema, mtu mzuri ni yule ambaye atakayeshikamana na yale waliokuwa nayo au waliokuwa juu yake as-salaf, yani masahaba. Ukitaka kuwa mwema shikamana na madhhab ya as-salafu salihin. Tuishie hapa insha Allah taala, kisha tutakuja kuendelea na tutakuja kusoma nukta nyingine sasa katika darasa itakayokuja kuelezea aina Allah. Nasallallahu ta'ala yaj'alana mimman yastami'u al-qawla fayattabi'u ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha.